Fitness.
Bwana Pialali, tueleze kwanza ushindi huu umeupokeaje?
Mimi bwana nimeupokea vizuri. Kwanza nashukuru makocha wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru meneja yangu nani Sarum, nashukuru na wana wote wa Manzese kunipa support, namshukuru na kocha wangu nani Saburi, nimefanya vizuri na niliweka kambi muda mrefu. Nilisema miezi 3 po kambi, mtu akipigwa sio mazoezi, aje kisingizio kingine. Vile nashukuru na wana wote wa Mabibo, nashukuru pia na Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu bila Mungu na Jafet Kaseba Gym, Kanda Kabongo, wote nawashukuru kwa sababu walinisimamia vizuri na kufanya mazoezi vizuri.
Semunyu.
Fight yako ya leo kucheza na Ramadhan Shauri, vitu gani umejifunza kwenye fight hii?
Nimejifunza vitu vingi kwa sababu jana hata huja kupima, nilijifunza kwa Shauri alichanja machale mwili mzima. Kwa hiyo nilijifunza kitu kupitia kwake. Niliona kitu cha ajabu sana, si wale walitia mikwala, sijui ndo nini. Kwa hiyo nimejifunza kitu kwake, lakini kwa sababu ni bondia mzoefu. Kama nilivyosema juzi, nilicheza na bondia wengi, nishampiga watu wa Kiduku, nilishampiga tena Mpei na nilipiga mabondia wengi hapo Tanzania. Kwa hiyo nilisema Shauri lazima nitampiga knockout. Sikusema bondia ngapi, lakini nilisema nitampiga knockout. Kwa hiyo naweza kusema hivi, yoyote anaotaka sasa hivi mimi nipo tayari. Yoyote anaotaka sasa hivi nipo tayari. Nataka nimehamia Dar es Salaam mmoja baada ya mwingine. Wanajijua wenyewe, wenye kilo zangu. Kwa hiyo mmoja baada ya mwingine. Walimsupport Shauri, nataka mmoja baada ya mwingine sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru sana na nyinyi waandishi wa habari wote nawashukuru pamoja sana.
Ebana, kwanza mimi niseme kitu kimoja tu, namna ambavyo tokea pambano la Tina Mpei, tokea pambano la Twaha Kiduku na mapambano kadha wa kadha, namfuatilia sana Pialali, the way technically anavyocheza ngumi, ana entertain. Kwa hiyo anavutia sana kuona hata alipokuja Semunyu, Captain Semunyu ambaye yeye na Picture Media kwa kuweza kufanya hili jambo, nikasema Mr. Punguzo, kampuni yangu ambayo ni duka la vifaa vya michezo na manukato, nikasema nitaweka udhamini na nitaendelea kusupport boxing popote pale ambapo itakuwa inafanyika. Na mimi leo rasmi nitampa Pialali inshallah siku ya Jumatatu ama Jumanne nitampa zawadi yangu ya shilingi 300,000 kwa ushindi huu wa KO. Yes. Asante, asante sana.
Napenda kushukuru kwa blaza kwa zawadi ulionipa. Napenda nashukuru kempu zangu nimeziacha kuzitaja. Danger na wakubali sana Danger, Tiger Jeshi, Zengwe na wakubali sana kunipa support. Na Kiwango pia itoka watu Kiwango kuja support hapo. Kwa hiyo watu wa Kiwango nawashukuru kwa msaada wao ndugu zangu, na wote wana Kinondoni nawashukuru. Namshukuru pamoja na blaza.
Baada ya kushinda fight hii unamtaka nani? Bondia gani ambaye unamtamani?
Yoyote.
Mimi bwana yoyote. Siwezi kumtaja nani, anajijua. Nilishasema sasa hivi nipo hapa Dar es Salaam. Nishasema sasa hivi kwanza nipo hapa Dar es Salaam. Yoyote Morogoro shamaliza hapa baadhi sema. Kwa hiyo nipo hapa Dar es Salaam. Namtaka yoyote kumbele yangu kwa sasa hivi. Nashukuru sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.